Eti Tundu Lissu alipata ajali ya risasi. Risasi zenyewe alipigwa Dodoma, Area D. Aliyempiga hatujui. Serikali ikamuomba Tundu Lissu, tunaomba mlete dereva atatupa picha ya ajali ilivyopatikana, kwa sababu dereva ndiye alikuwa na Lissu. Dereva amefichwa Ubelgiji, hajulikani alipofichwa.
Na risasi hazijampata dereva.
Dereva hazijampata risasi na risasi zimepigwa upande wa dereva, alafu dereva kafichwa Ubelgiji, mpaka leo hatujawahi kumuona. Sasa leo anatuletea mambo ya risasi, eti kapigwa risasi sijui ngapi, anatembea sijui ngapi, uongo uongo tu, kwa sababu kama mtu alijitengenezea mambo mwenyewe, kwa sababu ana maskendo huko nyuma Lissu kwenye taasisi ya Liti ile, aliiba huko nyuma kwenye taasisi ya Liti akajenga jumba la kifahari, tunajua alizulumu wenzake. Kwa hiyo mambo ya risasi asituletee hapa kutengeneza tengeneza ajali ya Lissu, kupigwa risasi na Mungu, sijui uongo mtupu. Mimi nasema Lissu alitandikwa risasi, alimtandika anajua mwenyewe, angemleta dereva hapa nchini, nafikiri kila kitu kingewekwa wazi. Kila kitu kingewekwa wazi.
Anakwambia Lissu angeachiliwa hata huko alipo, kwa sababu inachafua namna moja ama nyingine taswira ya Tanzania.
Haichafui kwa sababu, ngoja nikwambie, ujue taswira anayezungumza ni taswira gani? Rais wa nchi anawasiliana na marais wenzake kwenye WhatsApp. Yaani ndugu yangu wewe Bato, unavyowasiliana na waandishi wa habari wenzako kwenye media, kwenye WhatsApp groups, ndio rais anawasiliana na marais wenzake duniani. Yaani wote hao marais unaona wako na group la WhatsApp kama ninyi waandishi wa habari mlivyo na group la rais. Ndio wana magrupu yao. Kwa hiyo wana chat tu. Kwa hiyo taswira anayosema yeye ni ipi? Taswira ya wapi? Nyumbani kwake au taswira za marafiki zake huko nje ya nchi? Sio taswira ya dunia. Taswira ya dunia inajua Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Na sisi huku tunaofanya kazi huku mawilayani huku tunaona hizo Umoja wa Ulaya tunafanya nao kazi kila siku, kila kukicha. Wala hawana muda, wako busy kutafuta ukaa, wote ukaa, sio kutafuta nini, win-win situation zile. Tunafanya nao biashara. Kwa hiyo mambo ya kusema taswira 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 ya wapi? Yaani mtu kasema anataka kukinukisha Tanzania icheke. Mtu kasema anataka kuhakikisha Tanzania inapigana, tucheke. Yaani maana yake hakuna uchaguzi na hautafanyika na atakinukisha. Aisee, hakuna jeshi la hivyo. Lazima hatua zichukuliwe. Na ndio maana hatua zimechukuliwa na yuko mahakamani. Tena wasicheke naye yule mtu. Wasicheke kabisa na wahuni. Yaani mtu yeyote anataka kulichafua taifa. Tena ndio naona sasa hivi kidogo ameanza kulainika. Alifikiri yes, alisema gerezani laini tu. Anataka kuwa nani, kuwa Mandela. Kanyooshwa mule. Sasa hivi anaomba, oh jameni gereza kubaya. Jameni mnisamehe, mpunguze punguze siku. Yaani mimi nakwambia hivi, hakuna. Yeye si anataka kukaa kama Mandela, avikwe heshima, akae miaka hata 10.
Anakuambia kwa namna ambavyo Lissu amepitia kupigwa risasi mwilini mwako, anakuambia kuna risasi nyingi zimemuingia. Endapo akipata matatizo akiwa gerezani, basi itakuwa doa kwa taifa. Matatizo kama kufa itaingiza doa kwa nchi, labda wao wamehusika. Akauone namna.
Hizo ni vitisho vya kawaida tu. Yaani Lissu ataendelea kukaa gerezani, muda ukifika atatolewa kwa taratibu za kawaida za kimamlaka. Kwa taratibu za unajua taifa letu sisi hatunyongi. Hatunyongi. Hiyo sheria ipo. Ingekuwa sheria kweli inafanya kazi, Lissu alitakiwa amenyongwa. Kukinukisha ndugu yangu. Mimi na watoto hapa. Mimi nimezaa watoto hapa. Wako nchini hapa. Hata sijui kama na passport, sijui chochote mambo ya passport. Mimi nafanya kazi tu nchini. Kwenye akaunti yangu ukikagua sasa hivi hata laki sina. Au akina Lissu wana passport kila siku wanaruka. Au wahaini hao. Au akina Polepole. Kwa hiyo wasituchezee, wasituchezee. Yeye aendelee kukaa selo. Muda ukifika mambo ya kufa kufa hayo, labda yeye kama ndio anataka kumuua. Yaani huyo Gwajima atuambie ana mpango wa kumuua huyo Lissu.
Unadhani kwa nini Gwajima na Polepole kuna namna fulani ambavyo kama wanajaribu wanamtetea Lissu?
Wanamtetea kwa sababu wao lengo lao kuanzia mwanzo, kuanzia miaka ya nyuma nishakwambia, wao ni Chadema style. Wao ni Chadema style. Na ndio maana wote ni waumini wa serikali tatu. Lakini kuanzia mwanzo wote wanataka kulisabotage taifa. Lakini hata sasa hivi unajua hawafurahii rais mwanamke, hawafurahii. Waliamini Dr. Samia atashindwa, na ndio maana kama una kumbukumbu nzuri walianza atashindwa huyo rais mwanamke huyo, kwanza Mzanzibari huyo, walijua atashindwa. Sasa amefanikiwa, amenyoosha nchi kweli kweli, kwa hiyo watu wana hasira naye. Sasa zile hasira zao zile ndio maana wameamua, ujue mafuta na maji lazima ujitenge. Utaona tu hii mafuta itakaa kivyake, maji yatakaa kivyake, huwa hayaungani. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri ndani ya CCM maji yajitenge na mafuta, na umeona ameshajitenga. Kwa hiyo Gwajima, Polepole, wahuni ambao CDF Mabeyo aliprotect nchi yetu na akafuata katiba ya nchi. Hao wahuni hao ndio walitaka kusabotage taifa letu kipindi kile wakati Dr. Magufuli amefariki dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, haya mambo haya ndio sasa hivi yanajitenga hii. Kwa hiyo hawa watu wa Lissu walikuwa ndani ya CCM. Yaani CCM ilikuwa na nyoka, inafuga chatu bila kujua. Lakini sasa chatu CCM wameendelea kuwa retain, kuwa retain, kuwa retain. Chatu wakaona haiwezekani, mbona huku sio kwetu? Wamejitoa wenyewe, wamekaa pembeni, wanaendelea kumtetea muhaini mwenzao, muhaini mwenzao. Kwa sababu hata Polepole anazungumza mambo ya kihaini tu. Ukimsikiza hoja zake ni uhaini tu. Ukimsikiza Gwajima ni uhaini tu. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Developed country ni tofauti sana na developing country. Naomba unielewe hapo, na nitakwambia kwa nini. Developed country, nchi zilizoendelea, mifumo yake imewekwa vizuri kabisa, na ndio maana hutasikia kelele za siasa hizi China, hutasikia kelele za siasa hizi Thailand, hutasikia kelele za siasa hizi Uingereza. Uingereza ukitaka kumtukana waziri mkuu unaenda kwenye uwanja unasema. Hutasikia kelele hizi Marekani, hutasikia kelele hizi mataifa yaliyoendelea yote, Japan, sawa? Lakini hizi kelele zote utasikia kwenye developing country, yani nchi zinazoendelea ndio unasikia makelele haya. Na ndio maana mataifa haya yanayoendelea, badala ya kumwamini Kijazi aliyetujengea flying over, badala ya kuamini mainjinia wanaofanya kazi ya utafiti ya kuhakikisha magari yetu yanatumia gesi, badala ya kuamini madaktari ambao wanahakikisha wanatibu watoto wetu. Unajua, ngoja nikwambie, miaka ya nyuma kidogo hapo kuna shida ilitokea, ila hatusemi. Kuna shida ilitokea, sijui kwa nini. Kuna watu waliozaliwa miaka ya 70, 70, 80, unaona kuna shida sasa hivi ya kansa. Ocean Road imejaa kansa. Sasa hivi Dr. Samia ukiangalia ana protect watoto wetu njia ya kizazi. Ukiangalia mtoto wako ukimzaa utaona anachomwa sindano ya njia ya kizazi. Wanaangalia mambo ya mara kuna uvimbe tumboni, mara sijui nini, mama osteomaidi sijui matakataka gani, mara kansa. Kwa kunyuma hapo kuna kamfumo kalikosewa hapo. Watu wanapata shida. Baadaye Watanzania tu focus kutibu watu wetu kwenye kansa. Madaktari wahangaike na kutibu watu wetu. Leo madaktari nao wamehangaika kumwangalia Lissu. Baadhi. Leo mainjinia unashangaa, sio wote, wachache wawili watatu. Unashangaa huyu ni injinia wa wapi huyu? Yaani injinia anakupigia simu anakuambia kuhusu Tundu Lissu. Na ananiambia kuhusu Lissu, mbona yuko gerezani sio? Wewe huyu mtu amesema anataka kumpisha akae gerezani. Tena ingewezekana japo hiyo sheria haipo Tanzania, watu nyonge. Mimi ningeshauri vinginevyo. Mimi nakwambia, mimi ningeshauri vinginevyo. Ndugu yangu, wala mimi sitanii. Mimi na familia yangu hapa naangalia Dr. Samia namna alivyopanga madaktari. Mtoto wangu anapata chanjo hadi 9, chanjo 9, mtoto mdogo. Manake wanamprotect kwenye mazingira haya ya kidunia, mabadiliko haya ya tabia ya nchi ya kidunia haya unayoona. Nchi zinayumba hizi. Nchi zinayumba hizi. Watu wametumia mkaa, wameharibu ozone layers. Watu tunatumia mavinywaji mengine hata hatuyaelewi, tunatumia energy hatujui imetengenezwaje, tunatumia kuna ma electronics, kuna radiation, mionzi mingi sana. Watu wanapata matatizo. Kwa sababu baadaye madaktari kukaa chini kuwaza magonjwa haya ya mlipuko kama corona haya. Inaweza likalipuka gonjwa hapa tukafa sisi. Madaktari wanatakiwa wajifungie, wafanye kazi. Na wengine hao wanaogombea ubunge tunashukuru, wagombea ubunge waende wakaangalie nani kutunga sheria za kuhakikisha wanasaidia taifa letu. Watu wanaumia kansa. Leo mtu ambaye hajawahi kujenga choo kama Lissu Eti anasifiwa. Ndio tatizo la developing country. Yaani porojo, watu wote wenye mdomo, watu wote wenye mdomo wanaojua kuongea, hajawahi kujenga hata choo, ndio wanasifiwa. Yeye mshangaa, huyu injinia ana uwezo wa kutengeneza bajaji ya umeme, ana conversion ya bajaji inayotumia umeme nchini, electrical bajaji. Huyu injinia anaweza kuweka gesi kwenye gari, badala ya kutumia petroli na diesel, sasa anatumia gesi ambayo inapatikana Mtwara. Umeme ambao unapatikana Bora Mwalimu Nyerere. Huyu injinia huyu ambaye anaweza kujenga flying over za Tanzania hasifiwi na mtu yoyote, wala haandikwi popote, wala hapongezwi hata na Gwajima, wala Gwajima hata msema. Gwajima kutwa kuzungumza wenye porojo wenzake wakina Lissu, ambaye hajawahi kujenga hata choo. Huyu Polepole huyu hajawahi kujenga hata choo cha serikali huyu. Anaongea maporojo. Ndugu yangu, kwani nikwambie.
Gwajima sana nakwambia akafanya vitu vingi, kajenga majengo mengi ya serikali katika jimbo lake la Kawe.
Wapi amejenga? Alijenga lini? Aliahidi watu wakawa na wapeleka Ulaya. Ameshawahi kuwapeleka?
Sasa nakwambia kajenga majengo mengi ya serikali.
Aliwaahidi watu wakawe. Hayo majengo ya serikali yanajengwa na pesa za serikali kuu. Kwa nikwambie, bajeti ya serikali sio ya mbunge.
Lakini amekwambia katoa fedha zake mfukoni.
Wapi? Angewapeleka hao alioahidi kuwapeleka Birmingham. Angewapeleka hao alioahidi kuwapeleka pale nani, nchi gani ile ya Japani? Mji gani ule wa Japani? Tokyo, sio Tokyo. Kuna mji aliahidi anawapeleka ndugu zake wakawe. Yeye ahadi zake ni zile za kibunge. Asiwaambie ahadi za kiserikali ndugu yangu. Asiwaambie habari za kiserikali. Hizo habari za kiserikali kuu zitafanyika tu, utake usitake. Barabara utaona SGR ikifika muda wake itafika. Mtaani kwako si umeona SGR imefika? Nani ile DMDP si imefika? Unaona sasa hivi rami inawekwa mtaani kwako. Unajua kwa nini inawekwa? Sio mbunge, yani ilifikia kipindi ndio muda umefika kwako mtaani kwako ndio imepita. Ilianza huko kuanzia mlikuwa mnaona Kijichi, ikaenda Mbagala, ikaenda Keko. Sasa hivi ndio imefika mtaani kwako ndugu yangu. Sio mbunge huyo. Mradi ukifika, World Bank na serikali zimepanga mradi huu utafika sehemu fulani, utafika. Wakiamua kujenga barabara kuu, si imejengwa hapo kidaraja hicho, kivuko hiko, si unakiona? Kimefika muda wake. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana unaona hata leo barabara nne za Mbagala zile zinaanza kujengwa kwa sababu muda umefika. Hali ni mbaya pale Mbagala, foreni ni kubwa. Rais ameona, ameingiza hela, kwa muda sio mrefu utaona barabara nne zinajengwa ili kupunguza ile foreni. Kwa hiyo Gwajima asitudanganye, yeye angepeleka watu wake alioahidi kuwapeleka Ulaya, wakawe na kuwapa sijui mashirikiano ya nini au mambo mengine uongo. Na ndio maana mimi naendelea kusisitiza ndugu yangu, watu wa porojo nchini wanaheshimika. Yaani porojo na ndio developing country, wanaheshimu watu wa porojo. Na ndio maana hata unaona hata viongozi baadhi kwanza tu wakakwambia mtu fulani ni kichwa. Ha, kichwa porojo. Balozi Kijazi amejenga flying over. Huyu nani balozi gani huyu? Sio balozi. Si nani huyu wa Mfugale? Mfugale ni nini? Aliyejenga ile daraja nne? Kijazi.
Alojenga ili daraja la hapa ni hapa njia ya kwenda airport Mfugale.
Huyo ni Mfugale. Kijazi amejenga ipi? Flying over ile ya Ubungo. Yaani Mfugale alikuwa engineer.
Engineer.
Manake sisi tunatakiwa tuwaamini mainjinia hawa wanaotujengea madaraja, sio mainjinia wanaotupigia porojo. Yaani mtu wanamsifia kukinukisha. Yaani mtu anasema anataka kukinukisha, alafu mnamsifia, alafu mnasema huyu mtu anaonewa. Mimi ningeona Kijazi, si Mfugale au nani, au mainjinia hawa sasa hivi sijui yupo nani, waliotuletea flying over, waliotujengea Kigogo Busisi wale niliowaona juzi, nafikiri hao ndio wangekamatwa, hata mimi ningetetea. Au madaktari ambao wanatibu watoto wetu, wanaweka sijui chanjo sijui kizazi, mtoto mdogo anachomwa sindano kwa ajili ya kizazi sijui nini, au mimi ndio ningewaelewa. Lakini unaletea piga porojo hao, ndugu yangu, mimi siwaelewi hata siku moja. Yaani siwaelewi hata siku moja. Kwa hiyo nasema lazima nchi yetu tuheshimiane, na aliyo gerezani aendelee kukaa gerezani, na makanisa yatafunguliwa muda ukifika. Asante sana.
Aendelee kukaa gerezani na makanisa yatafunguliwa muda ukifika. Maneno ya Joseph Yona, mwana harakati.